Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya ushindi wa Yanga siku ya hii leo dhidi ya Tanzania Prisons wakiwa huko mkoani Rukwa, Sumbawanga, kwenye dimba la Nelson Mandela kwa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Mabao kwa upande wa Yanga yaliyofungwa na Faisal Salum dakika ya 24 pamoja na Khalid Aucho dakika ya 44, huku goli pekee la Tanzania Prisons likifungwa na Samson Mbangula. Ushindi huo umeweza kuwaweka Yanga sehemu sahihi zaidi wakiwa wanaongoza ligi pointi 23, mabao 14, huku ya kufungwa yakiwa matatu. Hivyo Yanga wameshinda michezo 7 na kusare michezo miwili, huku kwa upande wa Tanzania Prisons kufungwa huko kumewafanya kuendelea kuwa nafasi ya 13 wakiwa na pointi 8, huku magoli ya kufungwa 11, wao wakiwa wamefunga mabao 7 pekee. Sasa ushindi huo umeweza kumuibua afisa habari au msemaji ndani ya klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameweza kuibuka na kuzungumza maneno juu ya ushindi huo. Kabla ya mchezo huo kuanza, Haji Manara aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na Djigui Diarra nambari 1, 2 Juma Shabani, 3 David Bryson, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, 6 Zawadi Mauya, 7 Faridi Musa, 8 Khalid Aucho, 9 Heritier Makambo, 10 Feitoto, 11 Saidi Ntibanzokiza. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti kikosi hicho akaandika maneno haya: hii ni mechi kwelikweli, ukizingatia matumizi makubwa ya nguvu wapendayo kutumia wapinzani wetu. Lakini sisi Yanga tunalo jambo letu msimu huu, na hilo jambo ni lazima tushinde leo na kesho na kesho na kesho tena ili litimie. Inshallah tutashinda jioni ya leo Sumbawanga. Mambo yakatokea hivyo, wakaweza kushinda. Haji Manara baada ya ushindi huo akawa ameposti posta ambayo ya matokeo ya Yanga huku akaandika maneno haya: Alhamdulillah, asanteni sana wachezaji wetu. Leo mmeprove beyond reasonable doubt kwamba mnalitaka kombe la ligi kuu lililopotea huko uswekweni kusikojulikana. Mmecheza wachezaji kadhaa mkiwa mnaumwa na ni kwa msaada wa Panadol tu ndio mmeweza kumaliza dakika 90. Hongereni sana wanaume, leo mmedhihirisha tofauti ya wanaume na wavulana. Mungu atauwasimamia hadi mwisho wa ligi kuu inshallah. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara kwamba Yanga wamecheza wakiwa baadhi ya wachezaji wakiwa bado wanaumwa, lakini mambo yamekuwa ni mazuri kwa upande wao, wameweza kushinda. Lakini pia una lipi la kuzungumza juu ya mwenendo wa klabu ya Yanga hivi sasa? Inaonekana inakwenda vizuri, timu inaonekana inacheza, timu inaonekana inapambana, na wanaonekana kabisa wachezaji kwamba wana hamu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Kwa upande wako pia unaiona vipi Yanga kwa hivi sasa jinsi ambavyo wanacheza? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.